Mungu wetu uliyejaa neema na rehema, hakika matendo yako ni makuu, na kuabudu wewe peke yako. Tunaungana na wazee 24 tukisema wastahili kupokea sifa na utukufu milele yote. Kama si wewe Mungu, ningekuwa nimeangamia, lakini kwa rehema zako na upendo wako umeniokoa. Hakika wema na fadhili zako ziko pamoja.
Yote ni Jumapili saa 11. Tutajitahidi baada yetu ya tatu tumalize mapema na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya uzinduzi wa kanda ya ndugu yetu Colin. Lakini sasa tuende kwenye neno la Bwana. Haleluya. Sasa turudi kwenye Biblia zetu. Tumetoka kwenye wimbo mzuri kabisa. Colin, wimbo wako ni mzuri na naamini Mungu atasimama na wewe siku ya Jumapili. Haleluya. Nataka nizungumze kwa habari ya watu wawili ambao wanaishi duniani, ambaye mmoja anaitwa mwana wa mwanadamu na mwingine anaitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Hawa ni watu wawili ambao ni tofauti kabisa. Ingalau ukiwaangalia kwa macho ya haraka haraka wanaonekana kama amefananishwa na mnyama na mwingine amefananishwa na mfano wa Mungu aliye hai. Maana yake nini? Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani alifika mahala akasema kwamba chakula cha watoto huwezi ukawapa mbwa. Kwa hiyo ina maana kwamba pale kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika mahali pale, ina maana Mungu alikuwa anamfananisha mwanadamu sawasawa na mbwa na mbuzi na kondoo na farasi na vitu vinavyofanana na hivyo. Haleluya. Wewe ambao hujaokoka uko mahali hapa leo, usione kwamba ninakutukana. Ninazungumza neno la Mungu kama lilivyoandikwa ndani ya Biblia. Haleluya. Kwa hiyo sasa Mungu anaonyesha waziwazi, na mahali pengine anasema chakula cha watoto hauwezi ukatupia nguruwe. Haleluya. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna saa anamfananisha mwanadamu na nguruwe, kuna saa anamfananisha mwanadamu na mbwa, alafu kuna saa anaongea na mwanadamu kama mwana wa Mungu. Ina maana kwamba hawa ni watu wawili tofauti, ingawaji kwa jinsi ya nje wanaonekana kwamba wanafanana, lakini kwa jinsi ya ndani mmoja amefanana na mwana wa Mungu na mwingine ni amefanana tu na wanyama wengine wote wanaopita huko maporini, Ngorongoro, Serengeti na Manyara. Haleluya. Hebu tuende kidogo kwenye neno la Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Kwa wale walikuwa wanafuatilia kipindi cha redio, nilianza siku ya Jumatano na nitaendelea tena siku ya Jumatano. Warumi sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 29, neno la Bwana nasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanawake, ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Mungu hapa anazungumza kwa habari ya kuwajua watu. Ina maana kila mtu ambaye yuko anaishi chini ya jua, Mungu anamfahamu. Na anasema kwamba wale aliowajua tangu asili, ina maana kwamba hawa wanadamu Mungu alikuwa anawajua toka asili, na hawa wana wa Mungu, Mungu alikuwa anawajua tangu asili. Lakini katika kuwajua kwao, katika hawa wengi wa watu, Mungu akaamua kuchagua. Haleluya. Akaamua kuchagua kwamba ni wapi watakuwa wanawake ambao watafanana na yeye, na ni wangapi watabaki kuwa wanadamu wanaobakia huku duniani. Kwa hiyo anasema wale aliowajua tangu asili, hao akawachagua tangu asili. Alipowachagua, Biblia inasema kwamba wafananishwe na mfano wa mwanawake. Ina maana mfano wa mwanawake ambaye ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Ina maana kwamba hao aliowajua tangu asili aliwachagua ili wafananishwe kwa mfano wa mwanawake aliyezaliwa wa kwanza katika wafu. Haleluya. Sasa huyu aliyezaliwa wa kwanza katika wafu Wa roho ni roho. Lakini hawa watu ukiwakuta wako pamoja utadhani kwamba wamefanana, lakini hawajafanana. Kwa maana ni watu wawili tofauti. Mwisho wao ni wawili tofauti. Huyu mmoja hatakaa afe, huyu mwingine anakufa milele. Ndio tofauti tuliokuwa nayo. Huyu mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, ajapokufa ataishi, kwa sababu katika macho ya kibinadamu anaonekana kwamba amekufa, lakini hajakufa, amebadilisha mwili. Ndio tofauti tuliokuwa nayo. Haleluya. Na ndio maana utakuta kwamba kwa sababu huyu amezaliwa mara ya pili, ana utofauti na huyu mwanadamu wa kawaida. Na ndio maana Biblia inatuambia mbinguni kuna wazee 24, lakini katika hao waliozaliwa mara ya pili, hata kama huyu mtu alikuwa kikongwe hapa duniani, mwisho anaishia miaka 33. Ukikutana naye kule mbinguni ni kijana kabisa, utamshangaa, kwa maana anavaa mwili mpya ambao unarejeshwa, anakuwa kama vile tai aliyevua gamba. Yaani ule uchovu aliokuwa nao hapa hautamkuta nao kule. Lakini yule aliyekufa utakapomkuta jehanamu, kama alikuwa amevunjika mguu, utamkuta yuko hivyo hivyo kwenye moto wake, hivyo hivyo, hana mguu, ni kiguru. Kwa maana hana kitu cha kumrejesha, hana kitu cha kumrudisha. Lakini kule mbinguni Biblia inasema hakuna kidhaifu, hakuna kitu ambacho kimeharibika kiko mbinguni. Kila kinachoingia mbinguni kimekamilika. Pamoja na kwamba alipoondoka hapa labda alikuwa amepata ajali akaonekana hana kiungo, lakini mbinguni hakuna viwete, hakuna viwete mbinguni. Tuendelee na huo mstari. Mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Biblia inatuambia kwamba sisi tu warithi pamoja na Kristo. Ina maana yale mambo ambayo Kristo aliyafanya na sisi tutayafanya tena zaidi ya yale ambayo alikuwa ameyafanya. Sasa yale mambo ambayo Kristo alikuwa amefanya, kwa sababu ameweka uungu ndani yetu, ina maana kwamba sisi si wana wa wanadamu, bali sisi ni wana wa Mungu. Ina maana tuna tofauti. Anasema jinsi ambavyo mimi nilivyo ndivyo na nyinyi mlivyo ulimwenguni. Ina maana kwamba Mungu akitutazama sisi, anamtazama Mungu aliyekamilika. Na ndio maana katika kitabu kile cha Zaburi inasema Mungu ameketi katikati ya Mungu akihukumu miungu. Haleluya. Mungu ameketi katikati ya Mungu akihukumu miungu. Mungu anaketije katikati ya Mungu? Ina maana hapa tulipo leo yuko Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye hakuna anayeweza kuchukua utukufu wake, hakuna anayeweza kusimama katika nafasi yake, lakini yuko Mungu aliyoko hapa duniani ambaye amefanana na yeye, ana nguvu ile ile aliyokuwa nayo, na ndiye anayetenda kazi mahali hapa. Sasa Biblia inasema kwamba Mungu ameketi katikati ya Mungu akihukumu miungu. Ina maana kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ameketi katikati ya Mungu mahali hapa akihukumu miungu. Miungu ni watu gani? Miungu ni mapepo na majini yaliyoingia kuleta vurugu ndani katikati ya wana wa Mungu. Na hapa ndipo Biblia inasema kwamba Mungu ameketi katikati ya Mungu akihukumu miungu. Ni lazima tufike mahala tuielewe hichi kitu. Mungu hakuiti mwanadamu. Mungu anasema Mungu ameketi katikati ya Mungu. Huo mstari unaweza kuwa mgumu kidogo. Zaburi 82 nafikiri kama nimeiandika. Zaburi 82 mstari wa kwanza. Haleluya. Isome kwenye tafsiri zote, sitaenda huko. Zaburi 82 mstari wa kwanza. Anaieleza wazi kabisa kwamba Mungu, unajua ninakupeleka kwenye mstari wake, unaweza kusema mchungaji anaongea vya kwake. Mchungaji haongei vya kwake. Mchungaji anaongea cha kwenye Biblia. Haleluya. Sasa hapa neno linajieleza waziwazi kwamba huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anaketi katikati ya Mungu ambaye ni mimi pamoja na wewe. Si kwamba tunajisikia, no. Si kwamba tunachukua utukufu wa Mungu, hapana. Yesu Kristo Ufike mahala ujue kwamba kuna wana wa wanadamu na kuna wana wa Mungu ambao wameumbwa kwa mfano wake na wana nguvu ile ile aliyokuwa nayo Kristo. Tuendelee na hiyo mistari. Mstari wa 33 inasema, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye atakayetuombea. Haleluya. Nitakwenda kurudia hiyo mistari. Inasema hivi, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Naam, zaidi ya hayo. Unajua nilivyokuwa ninasikiliza ninatafakari mistari, nikawa nimeagiza kwamba ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndio aliyetufia. Yaani sisi kama wana Jesus Power, Kristo Yesu ndio aliyetufia. Ina maana hakuna anayeweza kusimama kwa habari ya kanisa la Jesus Power. Kwa maana sisi tulioko mahali hapa, Kristo Yesu ndiyo aliyetufia. Na kwa sababu Kristo Yesu ndio aliyetufia, hakuna anayetuhukumia adhabu. Hakuna anayeweza kutuhukumia. Haleluya. Kwa sababu gani? Kristo Yesu alitufia. Lakini tuendelee ili turudi kwenye pointi ninayotaka kuizungumza. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mstari wa 38, hapo ndo nataka tuangalie kitu. Inasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Haleluya. Hapa tunaangalia masuala ya falme, mamlaka, viti vya enzi, usultani, vitu vilioko juu na vitu vilioko chini. Ina maana hakuna kinachoweza kukutenga wewe na upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo ni kitu gani? Upendo wa Kristo ni pale ambapo kunakuwa hakuna hofu ndani yake. Kwa maana Biblia inasema yeye aliyekamilika katika pendo amekamilishwa na wala hofu haiko ndani yake. Kwa maana hofu ina adhabu. Haleluya. Sasa ndio maana kwenye huu mstari wakati anamalizia pale akasema kwamba hivi vitu vyote, hizi falme, hii haya mamlaka, hichi kinachojiinua, hichi kilichopo chini, kilichoko juu na kilichopo chini, hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Kwa maana katika upendo wa Kristo ndipo palipokuwa na nguvu ya Mungu ambayo ndio inatusogeza sisi kufanya vile vitu ambavyo Yesu Kristo alivifanya akiwa hapa duniani. Haleluya. Najua naweza nikawa nazungumza kitu kigumu kidogo, lakini ninaamini kwamba utaelewa. Endelea kusikiliza na vitu vyote. Jumapili haitoshi, lakini ukiendelea Jumatano kwenye vipindi vya redio utakuwa unapata somo ambalo ni kamili. Kwa maana ina maana Jumapili utakuwa unapata kakipande. Haleluya. Sasa huu upendo ndio unaokupa wewe nguvu sasa za kuweza kuachilia nguvu ya kufanya kile ambacho Mungu amekikusudia. Tusome tena mistari mingine miwili. Tusome tena mistari mingine miwili kwa sababu ya muda. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Ni neno ambalo nimekuwa nikilitumia sasa ni miezi miwili. Ninyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Kristo. Ninyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Kristo. Tusome tena Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Tusome Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10. Nitakwenda haraka kwa ajili ya muda.
Ufunuo 5 sura ya 10 mstari, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10 nasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Haleluya. Sasa ninataka nikuonyeshe hapa kwamba huyu mtu anayeitwa mwana wa Mungu, nguvu aliyokuwa nayo, upana aliyokuwa nao na jinsi anavyoweza kuenenda. Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Ufunuo kwamba aliitwa kwa ajili ya jambo moja, kwa ajili ya kuwa kuhani na kumiliki juu ya nchi. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Wangapi wananielewa kitu ninachojaribu kusema? Huyu mwana wa Mungu si mwana wa mwanadamu. Ninajua kuna wana wa wanadamu ambao wanamiliki. Ninajua kuna wana wa wanadamu ambao wanatawala. Haleluya. Lakini utawala wao si wa kudumu. Lakini utawala wa mwana wa Mungu hauishii hapa duniani. Utawala wa mwana wa Mungu unadumu. Ataondoka akiwa ni mtawala na atarudi tena kwa miaka 1000 kuendelea kutawala. Haleluya. Kwa hiyo ina maana utawala ambao Mungu ameweka ndani yako unadumu. Ndio maana Biblia inasema kwamba chochote anachokifanya Bwana ni cha milele. Ndivyo alivyoandika kwenye kitabu cha Mhubiri kwamba chochote akifanyacho Bwana ni cha milele. Hakuna kitu ambacho Mungu anafanya kinaishia njiani. Na ndio maana anasema kwamba nimeweka umilele ndani yenu, ndani ya mioyo yenu, lakini mwanadamu hajapata kutambua umilele uliowekwa ndani yake. Kwa hiyo kuna umilele uliowekwa ndani ya mwanadamu, na huu umilele uliowekwa ndani ya mwanadamu unampa kutawala na kumiliki. Anaanza kutawala na kumiliki hapa duniani. Na ndio maana Biblia ikasema hapata kuwa na maskini katikati yenu. Ni kwa nini alisema hapata kuwa na maskini katikati yenu? Kwa sababu maskini hana nguvu ya kutawala. Lakini Mungu akiliangalia kanisa lake, si kwa kuchagua, aliachilia roho ya kumiliki na kutawala. Ndio maana anasema kwamba nyinyi ni makuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu. Yaani popote unapoingia, ina maana umeliachilia taifa mahali pale, ina maana wewe ni nuru mahali pale, na jinsi ambavyo Kristo alivyokuwa ndivyo na wewe ulivyo. Ina maana kwamba kuna nguvu ya uumbaji na kuna nguvu ya kutawala, na kwa sababu kuna nguvu ya uumbaji ndani, lazima zile nguvu za kutawala zitajidhihirisha baada ya muda. Na ndio maana anasema kwamba mpenzi, haujadhihirika bado. Utakapodhihirishwa utafanana naye, utamuona kama alivyo. Kuna kitu ambacho Mungu anakusudia uweze kufika, lakini kabla hujafika kuna mahala pa kupita ili uweze kudhihirishwa. Na ndio maana kabla sijaanza kuongea nikasema ninaogopa, ninaona kama Jesus Power inataka kuwa dini. Jesus Power sio dini. Jesus Power wanaotembea mahali hapa ni watu ambao wanatembea na roho ya tofauti. Kwa maana watu wa huko duniani wanatembea na roho za kuzimu, lakini sisi tunatembea na roho wa Mungu ambaye anatupa nguvu ya kumiliki na kutawala. Anakupa nguvu ya kufanya vile vitu ambavyo kwa jinsi ya kibinadamu huwezi kuvifanya, lakini kwa jinsi ya kimungu unaweza kufanya, kwa sababu sio wewe unaishi bali ni Kristo ndani yako. Haleluya. Sasa huyu mwana wa Mungu au huyu mwana wa mfalme, kwa sababu hapa tumeona kwamba kuna watu wanaitwa wafalme na kuna watu wanaitwa makuhani. Haleluya. Ingalau sasa unapokuwa mwana wa Mungu unaunganisha hivi vitu viwili kwa pamoja, ina maana kwamba wewe unakuwa mfalme na hapo hapo ni kuhani. Sasa kitu najua kwamba si kila mfalme, mwana wa mfalme anatawala. Hilo unatakiwa ujue. Okay. Kwenye Biblia Kiingereza watoto wa mfalme wameitwa prince. Kwenye Biblia Kiswahili nafikiri hakuna tafsiri ya neno prince, wameandika wakuu. Lakini tuangalie watoto wa Daudi. Daudi alikuwa na wake, alikuwa na masuria 300. Ina maana alikuwa na wake wangapi? Haleluya. Ujue kwamba wote wale walizaa. Hatukuambiwa kwamba kulikuwa kuna matasa pale, isipokuwa mmoja ambaye alimcheka Daudi wakati anamsifu Mungu akapigwa na utasa. Lakini wengine hatukuambiwa kwamba walikuwa matasa. Ina maana ya kwamba walizaa. Na kwa sababu walizaa, ina maana Daudi alikuwa ana watoto wengi. Ina wale watoto wote Lakini sisi sio dini. Hebu tuangalie kitu ambacho kinaharibu, kinachopambana na roho ili siweze kutenda kazi kile ile ambayo imekusudia. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 11. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 11 inasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Hapa tunamuona Petro anasema wapenzi, ninawasihi. Yaani hakuiti tu kwa kukutolea amri, kwa sababu anajua unapotoa amri kunakuwa kuna roho ya uasi inaambatanaga na amri. Sasa hatumii kwamba ni nguvu, anasema mpenzi, ninakusihi ziepuke tamaa za mwili, kwa maana hizi zinapambana na roho. Ni roho gani ambayo inapambana nayo? Ni ile roho ambayo Mungu ameiweka ndani yako ya kumiliki na kutawala. Haleluya. Utanipata tu ninachoongea. Utaniongezea dakika kama 10 tafadhali, ili nikiwaacha njiani hapa nitakuwa nimewaacha sana. Mithali 31 mstari wa 3. Nataka nikuonyeshe alipokuwa anazungumza kwamba na wasihi epukeneni na tamaa za mwili, kwa maana hizo zinapigana na roho. Ni kitu gani kinachopigana na roho? Mithali 31 mstari wa 3. Neno la Bwana nasema, usiwape nguvu zako wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Usiwape wanawake nguvu zako wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Unajua, hazungumzi kwa habari ya wale wanaowaharibu watu. No, anazungumza kwa habari ya wale wanaowaharibuo wafalme. Ina maana kwamba unapompa mwanamke nguvu zako, unapompa mwanaume nguvu zako, unampaje mwanamke nguvu zako, unampaje mwanaume nguvu zako unapokwenda kulala naye? Ina maana kwamba unampa nguvu zako. Sasa Biblia inasema kwamba unapompa nguvu zako inakuharibu wewe kama mfalme. Ina maana inapambana na ile roho ambaye Mungu ameiweka ndani yako. Ndio maana Samson akapewa vikwazo kwamba usinywe kileo, akaambiwa wala usifanye hichi na usifanye kile. Ina maana kwamba alipofanya vile vitu, ile nguvu inayopambana na roho ikamshusha chini, ikamwangusha. Twende mstari wa 4. Mithali hiyo hiyo 31, twende mstari wa 4. Inasema, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme kiwapi kileo. Unajua, haizungumzi kwa habari ya mtu yoyote, na ndio maana ndani ya dini kuna mapadri wanakunywa pombe. Ndio maana ndani ya dini kuna watu wanakunywa pombe. Ni kwa nini wanakunywa pombe? Kwa sababu pombe imeruhusiwa ndani ya Biblia, lakini kwa ajili ya watu fulani, si kila mtu. Mtu yoyote ambaye anakwenda katika kumiliki na kutawala, Biblia inamwambia kwamba haifai mfalme aseme kiko wapi kileo. Biblia inasema haifai mfalme ampatie mwanamke, au kama ni mwanamke umpatie mwanaume nguvu zako, kwa maana hizo zinapigana na nguvu ya roho, inakuzuia usifike mahali unapotakiwa kufika. Okay, ni nani anatakiwa kunywa pombe? Mithali 31 mstari wa 6, kwa sababu wako walioruhusiwa. Mithali 31 mstari wa 6 inasema, mpe kileo aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini, anywe akasahau maskini wake, asikumbuke tena tabu yake. Anazungumza wazi, ni Biblia, nimesema siongei ya kwangu. Anazungumza watu ambao hawatakiwi kugusa. Ina maana mimi ni mfalme, sihitaji kuambiwa, ninajua. Nimekusomea kwenye Warumi inasema hakika tumetambua. Ina maana mimi ndani yangu hapa nilivyosimama sihitaji kushawishiwa. Mimi hakika ninatambua kwamba mimi ni nani ndani ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwanza utafute kwanza ufalme na haki yake yote.
Mwake, ambaye huyo mwenye uchungu ukiendelea kusema ndio mstari huo huo ni maskini, kwa maana uchungu ni roho ya kutoka kuzimu. Unapofika mahala jua linakuchwa lafika jioni, bado una uchungu nafsini mwako, ina maana Roho Mtakatifu anaondoka, inaingia roho ile inayenyang'anya nguvu, ina maana ni roho ya kutoka kuzimu, na baada ya muda ule uchungu utakushusha, utakuwa maskini. Soma maandiko yako vizuri, kwa maana ndani ya kanisa Mungu anasema hapata kuwa na maskini. Ndani ya kanisa Mungu amekataa. Anasema nalikuja kuwahubiri maskini habari njema. Hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu amekuja kufanya. Ni kwa sababu gani anazungumza hivyo? Kwa sababu ndani ya huyo roho ambaye unaambiwa kwamba kuna tamaa za mwili zinapigana naye, na zinapigana naye, ukiendelea ukiziendekeza zinapigana naye mpaka zinamfukuza. Ni roho saba zilizo kamili zilizoandikwa kwenye Isaya 11. Sasa mtu mwenye roho hizi saba, mwenye roho ya ufahamu, mwenye roho ya maarifa, mwenye roho ya shauri, mwenye roho ya uweza, haiwezekani akawa maskini. Kwa maana ule ufahamu wa kimungu lazima utamwelekeza kitu anachotakiwa kukifanya. Unajua tuko hapa, kuna wengine wanakunywa pombe kwa siri. Tuko hapa, kuna wengine wanavuta sigara kwa siri. Tuko hapa, kuna wengine wanalala na wanawake kwa siri. Tuko hapa, kuna wengine wanalala na wanaume kwa siri. Lakini Biblia inaniambia kwamba hizo tamaa za mwili zinapigana na nguvu ya roho. Ina maana kwamba utabaki kusema mimi nimeokoka, utabaki kusema mimi ni mwana wa Mungu, kama vile Samson aliposema nitawatokea Wafilisti, asijue kwamba ile tamaa ya mwili imemfukuza roho. Kwa maana ile tamaa ya mwili, Biblia inasema kwamba inapigana na roho na itaendelea kupigana, watapigana, lakini itafika mahala roho anaachia, kwa sababu Biblia inasema kwamba roho ni mstaarabu, he is a gentleman, hataki purukushani. Kwa hiyo akiona kuna mtu mwingine ameingia kwenye hiyo himaya, atajaribu mwanzoni, lakini anafika mahala ananyanyua mikono. Anaponyanyua mikono anapisha, anatoka, alafu mtawala mwingine anaingia. Ndivyo neno linavyoniambia. Haleluya, haleluya. Kama hujaandika hiyo Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11, hakikisha kwamba unaiandika. Mtu yoyote anayejijua kwamba yeye ni mfalme, mtu yoyote ambaye anajijua kwamba alizaliwa kwa ajili ya kutawala, mtu yoyote ambaye anajua kwamba yeye ameinuliwa, kufikiri kwake ni tofauti, kuongea kwake ni tofauti, kuomba kwake ni tofauti. Kwa maana anapoongea anaongea kama mfalme, na anapoomba anaomba kama kuhani. Lazima ufike mahala ujijue kwamba wewe ni nani ndani ya ufalme. Na unapojua kwamba wewe ni nani ndani ya ufalme, ina maana nia yako ya ndani itabadilika. Na nia yako ya ndani inapobadilika na kufanywa upya, ina maana utasimama, utaongea kama kuhani, utaongea kama mfalme, lakini utaomba kama kuhani. Siku ya Alhamisi nakumbuka mtumishi wa Mungu Pastor Meja alinitumia message Jumatano usiku, akaniambia, mchungaji, ninafurahia ujasiri ulio nao kutokana na ujumbe ambao nilihubiri kwenye redio siku ya Jumatano. Nilikuwa nahubiri somo hili hili, lakini ninaendelea nalo kwa mapande tofauti, unajua haiwezi kutoka vile vile. Haleluya. Lakini kile ninachojaribu kukisema ni kitu gani? Biblia inasema hakika kwenye ile mstari wa 33, hakika nimetambua kwamba hakuna nguvu inayotoka juu, hakuna nguvu inayotoka chini, wala iliyoko wala itakayokuja. Yaani leo imekuja Freemason na kesho ije free chochote kile. Haleluya. Yaani kile kitakachokuja, kwa sababu anasema kwamba hii iliyoko na ile itakayokuwako. Unajua sasa hivi tukiangalia Freemason, tunaangalia katika Freemason tunaona kwamba Freemason inatisha kweli kweli. Kwa tunasoma jana gazeti na Juliet tukaanza kucheka, tukamuona Diamond anaenda kuimba kwenye Big Brother. Na tunajua kwamba Kanumba naye aliimba kwenye Big Brother. Haleluya. Tukawa tunaangalia ule muunganiko, na ile siku ya ile sherehe huwa kuna sauti wanaisikia lakini haijulikanagi anayeongea ni nani. Sasa ambapo pale kuna ile sherehe alafu kuna mapovu yanatokaga, kwenye yale mapovu yanayotoka unaenda kuweka Wachache sana wanajua kwamba ile ni ibada kamili ya kutoka kuzimu. Big Brother, kama uko mahali hapo unaitazama, iogope kama ukoma, kama una macho ya kiroho ya kuona hichi ninachokiongea. Ile ni ibada kamili, kwa sababu huyo Big Brother mwenyewe hakuna aliyewahi kumuona. Hakuna aliyewahi kumuona Big Brother mwenyewe. Nani hapa amewahi kumuona Big Brother? Amesikia au amesoma kwenye mtandao kwamba alionekana mahali fulani? Ni sauti ndio wanaisikiaga. Na ile ibada inayofanywa pale, wanavaa nguo nyeusi na nyekundu, na ile meza inawekwa kitambaa chekundu. Kama una akili timamu huwezi kuangalia hicho kitu. Sasa hiyo nguvu iliyoko ambaye leo inatisha, mtu anatisha kabisa. Biblia inatuambia kwamba hiyo nguvu iliyoko na ile inayokuja na ile itakayokuja haina uwezo wa kutubabaisha, kwa maana sisi tuko juu yake. Na kwa sababu sisi tuko juu yake, ina maana hakuna kilicho, lakini tunaonekana tuko chini. Mimi nataka kuambia na Mungu akupe uhai. Tutafute baada ya miaka 5 kwa nguvu hii ya Kristo tunayoihubiri, utaona vitu ambavyo Mungu amefanya kwa ajili yetu. Tutafute baada ya miaka 5, kwa maana sisi hatutazami nyuma wala hatugeuki nyuma. Tunamjua Mungu tunayemwabudu na tunajua kwamba ni jambo moja ametuita kwa ajili ya kumiliki na kutawala. Na kwa sababu ametuita kwa ajili ya kumiliki na kutawala, tutamiliki na tutatawala. Popote tutakapoingia, tutamiliki na tutatawala. Tutakuwa wageni kwa dakika chache, kama vile kuku wa kienyeji anapopelekwa mahali, anapopelekwa akifunguliwa zile kamba na zubali aone asome mazingira, lakini baada ya nusu saa ameshakuwa mwenyeji kabisa. Ndivyo tulivyo wana Jesus Power. Popote tunapoingia tunakuwa wageni kwa dakika tunazofika, kwa sababu ndani yetu tuna mbegu isiyoharibika ambaye haiwezi kuharibika kwa nguvu ambayo iko leo, ile ambayo inatenda kazi wala ile inayokuja. Tuna nguvu ya tofauti ndani yetu, kwa maana tulizaliwa kwa ajili ya kitu kimoja tu, kumiliki na kutawala. Lakini lazima tuchunge kwamba kuna vitu vinavyopigana na roho, na hivi vitu vinavyopigana na roho vinapigana na roho huyu mtakatifu tunaoongea habari zake, ambazo zinatuondolea nguvu. Tunafikiri kwamba tunaye, tunasema nitamtokea. Utatobolewa macho. Mwambie jirani yako utatobolewa macho. Mwambie hata Samson hakujua, alizoea. Kuna roho ya mazoea imeingia ndani ya kanisa. Kuna roho ya dharau imeingia ndani ya kanisa. Lakini hii roho ya mazoea na roho ya dharau ukiiendekeza itakutoboa macho. Mwambie jirani yako, toa roho ya mazoea. Unajua Jesus Power tumefika mahala mtu anaona sawa kuja kanisani Jumapili kwa Jumapili. Ni roho ya mazoea. Kuna saa utaingia kwenye ngome ukifikiri una nguvu ile, kumbe tamaa za mwili za pesa zilishakuondolea ile nguvu. Ukifikiri utamtokea adui kama ulivyokuwa unamtokeaje, ukashangaa umepinda kiuno. Si kwamba ninakutisha, lakini ndivyo ilivyo leo. Unajua tumeweka mpaka ibada ya Alhamisi usiku, basi kwamba wewe uko busy sana, njoo basi Alhamisi usiku. Ni wachache sana wanakuja. Yaani kuna watu wamerelax. Tafuta hela, unajua hali ya uchumi. Nijaribu siku moja, nipigie simu niambie mchungaji, nimetoa mawe kweli, nina fungu la 10 hapa, milioni 50 za kwako, njoo chukua, uone kama nitakatisha ibada kwa ajili ya kufuata hizo hela. Tena subiria muda upite kabisa, uniwe nimesahau kwamba maneno nimeyaongea leo, nijaribishe. Simama mahali uliko. Simama mahali uliko. Huwezi kuikimbiza hela, hela ndio inakukimbiza. Biblia inasema baraka zitakutangulia. Kama baraka zinakutangulia unazikimbiza wapi wakati ziko mbele yako? Hakuna anayeweza kuondoa baraka yako. Lakini tumefika mahala hatujui kitu cha Mungu kilichopo ndani. Unajua ninasemaga siku zote kwamba watu wamerelax. Yaani wamefika mahala wamekubaliana na hali waliokuwa nayo. Mimi sijakubaliana na hali iliyokuwa nayo, na nitamwona Mungu katika nchi ya walio hai, na nitasimulia wema wake kwa watu wote. Tutafanana na wale walioenda vyuo. Tutafanana mpaka na huyu anayetawala katika nchi. Kama tunaona Nigeria watu wanakwenda kanisani wanapaki mahelikopta juu ya kanisa ndio wanashuka chini. So betini hii tutaona. Ninakwambia tutaona. Sio kwamba tunahubiri pesa. Hatuhubiri pesa. Biblia inasema na alikuja kuhubiria Tajiri mjini. Unaweza kwenda kuingia kwa mrembo kampiga injili wakati hata viatu hujavaa vizuri vimepigwa polish. Haleluya. Leo ni siku ya Pentecost. Tunajua leo ni siku ya Pentecost. Haleluya. Tumuombe Mungu atujaze nguvu ya kusonga mbele na kuanza upya ili tumuone Mungu na kile alichotuahidia. Kuna kitu ambacho Mungu ametuahidia sisi kama wanawake. Unajua Petro alimuuliza, tumeacha vyote, tutapata kitu gani? Unajua alikuwa rohoni kabisa. Na leo nimetaka kukwambia kwamba umeacha vyote, umeacha vitu vyote ulivyokuwa unavifanya. Lakini ni kitu gani ambacho utakipata? Ndio hichi ambacho nilikuwa ninakuelezea leo, kumiliki na kutawala. Hakuna kitu kingine Mungu ameweka ndani yako. Kwa nini hebu tuletee wimbo siku hii ya Pentecost, Mungu akatutembelee. Kama siku ya Pentecost.
Shuka tena, shuka tena, imba roho, shuka tena, sema roho, shuka tena, imba roho, shuka tena, sema roho,
Kama uko mahali hapa na unajua umeshajivuruga vuruga sana, wakati Yesu kanipia, wewe pita mbele mara moja tuweze kuomba pamoja. Unajua kuna mahala tu umevuruga vuruga, umecheza cheza, inaweza kawa hujampa Yesu Kristo maisha, au unaweza kawa ni mjukuu wa Yesu uko mahali hapa. Hebu pita tu mbele wakati wimbo huu unaendelea, pita tu mbele.
roho, shuka tena, sema roho, Baba shuka tena, sema roho wa Bwana, Baba tena, sema roho,
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninalikamilisha wiki hili mbele zako Jehova. Ninaweka kazi za kila mmoja wetu mahali hapa mbele zako Mungu, nikiomba neema yako na upendeleo wako Jehova ukapate kushuka juu ya kazi zao za mikono, ukaonekane Mungu kama mtawala mahali pale, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakwenda kinyume na roho za kutokuuza, ninazivunja na kuzibomoa, ninaziharibu na kuziteketeza katika jina la Yesu. Hazina mamlaka juu ya kazi ya mikono ya hata mmoja wetu. Baba, katika jina la Yesu ninaweka magari yote ambayo wanao watapanda, naweka mbele zako nikienda kinyume na roho za ajali, ninazivunja na kuziharibu, ninazifunga kwa minyororo ya moto katika jina la Yesu Kristo. Na kwenda kinyume na roho za magonjwa, hazina mamlaka juu ya malango yetu katika jina la Yesu. Nasema nawe roho za magonjwa, ninakufunga kwa minyororo ya moto, hauna mamlaka juu ya yoyote aliyoko mahali hapa, wala mjakazi wake wala mtoto wake, katika jina la Yesu. Natangaza wiki hii ni wiki la uzima, natangaza wiki hii ni wiki la amani, natangaza wiki hii ni wiki la upendo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote